Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wapo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 41, akiweza kuacha takriban kama pointi 13 na klabu ya Yanga ambao wapo juu ya msimamo wa ligi kuu na alama 54. Bado kuna michezo kama 10 ambayo inampa nafasi Simba pia kuweza kuwa bingwa. Kwa hiyo anarejea tena kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kuondoshwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la pili kwa ubora barani Afrika. Unafahamu kwamba likianza CAF Champions League ile ya kwanza kabisa, klabu bingwa inafuata kombe hili la shirikisho. Hivyo basi unafahamu mchezo ambao ulichezwa kule South Africa, mchezo wa raundi ya pili. Raundi ya kwanza uliweza kupigwa Benjamin Mkapa, ukiweza kushuhudia bao 1-0, mchezo katamatika, huku ukiweza kushuhudia Shomari Kapombe akiweza kupiga mkwaju wa penalty. Kwa hiyo wakaelekea sasa kule South Africa ambako mchezo uliweza kupigwa, hatimaye Orlando aliweza kusawazisha goli ikawa ni 1-1. Wakaelekea kwenye mikwaju ya penalty ambapo uliweza kushuhudia mikwaju ya penalty iliweza kupigwa na Simba waliweza kuondoshwa kwa mikwaju ya penalty. Hapa nazungumzia 4-3. Miongoni mwa watu ambao waliweza kukosa penalty za wekundu wa Msimbazi ilikuwa ni pamoja na Henock Inonga Baka. Hapa nazungumzia beki huyu ambaye amekuwa akijizoelea umaarufu mkubwa kutokana na uzoefu wake wa kucheza mpira na namna ambavyo amekuwa akiweza kudefend, yani kuwazuia wapinzani kwenye nafasi yake kama beki namba 4. Sasa penalti ya kwanza ilipigwa Jonathan Mkude, Mkude alikosa, na penalti nyingine ambayo alikuja kupiga alipiga Inoki, lakini ilikwenda kugonga mwamba wa juu, hivyo basi na mpira ule haukuweza kwenda golini, ikasababisha kuwa ni miongoni mwa penalti ambazo zilizokoswa na wekundu wa Msimbazi na kuweza kuondoshwa kwenye mashindano hayo. Hivyo Henock Inonga Baka unaona bana ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza na kuweza kuwaomba msamaha mashabiki pamoja na viongozi na wale wote ambao waliweza kukwazika baada ya yale matokeo ambayo waliweza kuyapata wekundu wa Msimbazi. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Henock Inonga Baka, anasema kwamba anaumia kwanza kwa kukosa penati na anaomba msamaha kwa Simba wote, na anasema kwamba lile alikuwa goli lake bali ilikuwa ni matokeo tu ambayo ameweza kutokea. Unaona bana, akasema kwamba hii wiki ni wiki yake ngumu sana kweli kweli, kwa sababu anaona kama vile amewaangusha mashabiki na viongozi kwa sababu nia yao ilikuwa ni moja, kuweza kuhakikisha wanafuzu hatua hii na kuelekea hatua ya nusu fainali. Hivyo anaomba msamaha kwa kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye uwanja ule wa Orlando Pirates. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimekusogezea hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na msamaha huu wa Inoki. Pia unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.